Kweli zilikuwa zinaniumiza sana, na sitegemei tena kama watu watakuwa na roho kama hizo tena, yani za kuwaombea watu wafariki ili waweze kupata cha kupost. Yeah, kwa sababu Tanzania pia watu wengi wanasikilizia tu mtu afariki awe wa kwanza yeye kuposti, apate followers, apate streams, apate nini. Ni utamaduni mbaya sana kwa Watanzania, yani hatujaumbwa hivyo. Kwa hiyo iliniumiza sana. Yeah.
Nafahamu kuna wakati unaweza kuwa unapata mateso kwenye maisha, iwe ni kwenye ugonjwa au ni kwenye vitu mbalimbali, kibinadamu ukafikia level ya kukata tamaa kabisa. Kwenye level ambayo ulikuwa umeifikia wewe, na naamini watu wengi sana wanakata tamaa, wewe ulikuwa miongoni mwao?
Hapana, mimi sikukata tamaa. Mimi nilikuwa mzee naamini kila siku, yani ndio maana hata wife anasema bana, huyu jamaa hapa anatamani kutembea tu hapa. Yani nilikuwa namwambia bana, mimi nitaamka tena, nitafanya kila kitu tena, yani nitarudi vizuri tu. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yangu kilikuwa kinaniambia haya ni mapito tu, yani utayavuka salama. Na nilikuwa nakumbuka sio Kristo, nasoma sana Biblia. Nakumbuka hata Ayubu ilimpitia hii hali. Alikuja akajikuta ameoza mwili mzima na ndugu zake wakamkimbia, akafilisika, akafanya nini, kwa sababu maradhi haya hata mimi amesababisha nimeuza vitu vyangu vingi, watu wangu, ndugu zangu wameuza vitu vyangu kwa ajili ya kuokoa maisha yangu, na kwa sababu ni mali zangu, kwa hiyo sijutii, kwa sababu cha msingi ni uhai. Ya, kwa hiyo ni kama naanza upya, lakini namshukuru Mungu kwa uhai, kwa sababu naamini vitu vinatafutwa na vinapatikana. Kwa hiyo sikukata tamaa kabisa ya maisha. Na hata siku nimeanza kutembea, nimeanza kuamka tena, nikasema I'll be back soon.
Yeah.
Na naona njia, na naona jinsi ambavyo Watanzania wana shauku ya kuniona, Watanzania wana shauku ya kunisikia. Watanzania wanatamani kusikia story yangu, yani jinsi gani nimepitia na vitu gani nimetokea. Na Watanzania pia wana love sana na mimi. Nimegundua kwamba Watanzania wananipenda sana.
Sana.
Yeah.
You are a legend.
Wakati.